Wamemwambia arejee Tanzania wakati wanachakata majibu yake. Ni maneno ambayo ameweza kuandika Hans Rafael wakati akitoa taarifa kuhusiana na nyota wa klabu ya Simba Sport Club Kibu Denis Prosper. Kwa mjibu wa Hans Rafael anasema nyota wa Simba Sport Club Kibu Denis ambaye ana umri wa miaka 26 ataingia Tanzania jioni ili kuungana na timu kwenye pre-season Misri. Kwa mjibu wa Hans Rafael anasema Kibu anarejea nchini baada ya kumaliza majaribio yake nchini Marekani kwenye klabu ya Nashville Sport Club. Kwa mjibu wa taarifa zilizopo ni kwamba Nashville Sport Club wamemwambia arejee Tanzania wakati wanachakata majibu yake ya majaribio. Kama ataridhika na kiwango chake, basi watatuma ofa ya kumnunua Simba Sport Club. Taarifa hiyo imekuwa ni taarifa njema zaidi kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba Sport Club baada ya taarifa za awali kudai kwamba Kibu Denis hatakuwa miongoni mwa wale wachezaji ambao watajiunga na klabu ya Simba kwenye pre-season ambayo Simba Sport Club ameingia kunako nchi ya Misri, na badala yake Kibu Denis wakati anafanya majaribio angeweza kubakia huko, lakini cha ajabu timu ambayo alikuwa anafanyia majaribio huko Marekani imeweza kumwambia kwamba arejee kwanza Tanzania, ndipo ambapo wao wakiridhishwa na kiwango chake kutokana na majaribio aliyofanya, basi watatuma ofa Simba Sport Club ili waweze kumnunua kabisa. Kama atakuwa hajaridhishwa, basi ataendelea kubakia kunako klabu ya Simba Sport Club, ikiwa timu ya Simba Sport Club tayari imeshawasili nchini Misri kwa ajili ya pre-season kujiandaa na msimu ujao wa 2025 2026. Taarifa hii imeweza kutolewa na Hans Rafael, mchambuzi wa soka kutokea hapa Tanzania, akiwa anatolea taarifa hizo ambazo ni za ndani kabisa kuhusu Kibu Denis Prosper ambaye ni mchezaji wa klabu ya Simba Sport Club, lakini alikuwa anafanya mazoezi kunako kile klabu ya Nashville Sport Club ya nchini Marekani.